Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Jumanne nzuri. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusu kuna baadhi ya watu Elena wanapenda mseleleko. Kuna watu wanapenda mseleleko kwa sababu unakuta mtu anauziwa kitu kwa bei rahisi, yeye anakubali kukinunua. Na muda mwingine akiwa anajua kwa sababu hiki kitu ni cha wizi, lakini anakinunua kwa sababu kaambiwa bei pungufu. Unajua mtu kakitoa wapi? Mtu unakuta anakuletea simu ya 400,000, anakuja kukuuzia 150,000. Yeye ana duka la peke yake, ana kiwanda cha kutolea simu. Kama simu ya 500,000 anakuja kukuuzia 200,000 au 150,000. Wewe unafikiria kwa akili yako tu ya haraka haraka kwamba hiyo simu yeye kaipata wapi? Lazima ujiongeze. Ndio matokeo yake unakuta vituoni watu wamejazana kwa wizi wa simu. Watu wengi wanakuwa wanakamatwa. Wengine wamefunga GPRS simu zao. Unakuta sasa hivi yani unaenda na simu, unaenda nayo mbali, lakini mtu anakufuata mpaka ulipo anakukamata nga. Ah, vipi? Oh, sasa unaanza mimi niliuziwa na fulani. Mpaka wampate mtu fulani, muda mwingine ndio wewe unajikuta umekamatwa wewe, umewekwa kituoni.
Kwanza huyo mtu wenyewe sasa, si wewe umeshakamatwa na msala. Ukienda kwa ule mtu fulani mimi ananiuzia anakukataa futi 990. Yaani anakukataa kama sio wewe, yeye. Msala unakupa kwako wewe na familia yako.
Ndio unaishia sehemu mbaya.
Eh. Unakuja kuipa matatizo familia yako, familia yako yenyewe unaijua hali yenu, hapo tena unakuja kuongeza matatizo juu ya matatizo. Tena mwingine unakuta ana rafiki yake kabisa msela yule wale wasela wauni wale. Anamfuata pale. Rafiki yangu na shida ya simu. Simu ya 200,000 anamwambia na laki. Kuna laki yako hii hapa hii. Nataka simu jibi labda sio jibi ngapi? Yaani ataja simu yeye kenda dukani milioni nzima.
Bibi 60 na analetewa.
Yeye anaitoa mpaka pale.
Huo jamani sio ustaarabu. Hizo tabia acheni, sio tabia nzuri. Na sio simu tu Elena, mpaka vyombo watu wanaletewa vyombo.
Eh.
Kuna mtu aliniletea kabisa kanga mpya. Jiulize ile kanga kaipata wapi? Anauza. Kanga inauza shilingi 8,000, lakini ananiambia kanga ile nimpe shilingi 3,000 au 4,000. Jiulize kanga ile kaipata wapi? Kajibu mimi sina hela. Kaondoka. Na maana moja kwa moja unajua kabisa huyu kafanyaje? Kaiba.
Eh.
Kashapita kwenye maduka huko kachukua, kaeka mfukoni na kuja na kuuzia wewe. Na wewe unakubali kununua. Sisi tunaokubali kununua vitu vya wizi ndio tunaofuga wezi.
Eh.
Hivi sisi tungekuwa tunakataa, ina maana wezi watamuuzia nani? Lakini wewe unatoka unamwambia kabisa kwamba mimi nahitaji simu ya shilingi ngapi? Wewe kwanza nakuza wewe una shilingi ngapi? Yaani unaulizwa wewe unainunua una shilingi ngapi? Ukimwambia na 50,000 utapata saizi yako. Kwa hiyo kama ukisema una shilingi 50,000 anaenda kutafuta simu ya 300,000. Anakuja kuuzia kwa shilingi 50,000. Mtu unakuta anapitisha anakuja kuuzia masufuria mapya kabisa ya dukani, anakuja anakuuzia. Yale masufuria ukiangalia dukani anauza shilingi 20,000. Yeye anakuja anakuambia anataka shilingi 7,000. Kayatoa wapi? Ana kiwanda cha kutengeneza masufuria. Ina maana pale kaiba. Wewe ulipokuwa una nani ujiongezi, unasema nimepata vitu kwa bei rahisi.
Eh. Tena mtu kama huyo mtu akimuuza vitu hivi ndio anakuwa rafiki yake hatari. Yaani ukipata vitu kama hivi, wewe unakuja kuja hapa, mimi nitakuwa nakupa hela.
Ukipata chupa chupa ni neno, yani kifupi tu nawaambia hivi, ukiona chupa iba.
Eh.
Unashindwa tu kumalizia. Bwana ukiona chupa iba, ukiona simu wewe iba, ukiona hiki wewe iba niletee.
Eh. Darasani watu wana mpaka TV. Mtu TV anakuja pale nchi 45 nchi ngapi anauza kwa bei ya nani nchi 32. TV. Afu hata hawazi. Ah, na rafiki yangu wewe kutaka TV nini wewe niambie. Yeye hizo ndo issue zake. Yeye anakuambia.
Sasa issue zake zipi? Ina maana mwizi.
Eh.
Jamani huo sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Ndio maana nikasema sisi ambao tunanunua tuache kununua vitu vya wizi ili wezi wafanyeje? Waache. Sasa atakuwa hana mtu akwenda kumuuzia.
Eh.
Lakini leo anakuletea kitu, anakuletea pasi ya shilingi 40,000, 50,000 dukani, unakuja kununua pasi kwa shilingi 10,000. Alafu unapokuwa kupata pasi kama hii, niletee tena. Kuona mtuma tena akaibe, alete. Tena sasa hapo ndo anaenda kuiba vizuri.
Anaenda kuiba akiwa anajua sasa nikishaiba napeleka wapi. Ana uhakika hangaiki. Kwa anaenda anaiba, akitoka huko anakuletea wewe. Kuna wengine sasa Elena, hawa kudadeki wanaiba mpaka nazi. Mtu anakuletea kiangalia nazi siku hizi nazi zipo juu, nazi 1500. Yeye anakuja kuuzia nazi 600. Mpaka unajiuliza nazi shilingi ngapi? 600 tu dada yake 600. Tayari tunafuga wezi.
Kwanza unakuta teja huyo kwanza, darasani anakuja teja huyo yaani kwanza anapita anasikilizia njia nzima. Alafu ananazi anauza, unamuuza wewe una mnazi wapi?
Hana.
Anajifanya nilimtungulia mtu ndo akanipa nazi, ndo mtu mtungulia kupe nazi 10 nzima. Sasa atakupa hata mbili, chukua hizi akupe nazi 10 nzima, wewe ulimtungulia nazi ngapi mpaka akupe nazi zote hizi?
Hapo sasa kumatunga nazi 100. Sasa mtu anakuletea na utakuta mtu anakuja na roba kama hili. Alafu bei anayouza sasa yani ndio ili mradi tu, kwa sababu naoka kesho mimi nitaenda nitaiba tena. Nitaendelea na shughuli zangu. Kwa jamani tusifuge wezi. Halafu sasa unakuta mtu anapokukamata na kitu chake, hakuhesabii hicho tu, anakuhesabia vitu vingi.
Kweli.
Ushapelekwa polisi pale. Umemkamata na kaiba nini? Kaiba simu au kaiba TV. Ndani kwangu kulikuwa kuna milioni 1. Ndani kwangu kulikuwa kuna nani? Kuna redio. Nilikuwa na sabufa ya shilingi ngapi? Ya 500,000. Unapigwa hesabu wewe inafika milioni 10. Mpaka inafika kipindi inabidi sasa useme ukweli. Mimi jamani niliiba hiyo hiyo. Sasa ndio unapojikamatisha vizuri, ushavurugwa. Hesabu unayopigiwa hata mwenyewe uielewi. Ah, unabaki umetoa macho.
Alafu sasa hata mkipelekwa kituoni mnaonekana nyewe wote wezi.
Wewe ulonunua na huyo aloleta.
Mpaka yaani hata ujiteteeje? Mnaonekana wote wezi.
Kwa sababu unaulizwa, dada, hii simu dukani unauza shilingi ngapi? Nauza 600,000, wewe umenunua shilingi ngapi? 100,000. Wewe hiyo na kuingia akilini.
Ndio hapo.
Ina maana mwenyewe hujashangaa.
Mimi kuna siku Dasnati tumekaa pale nyumbani, alikuja teja, tulikuwa tu wengi wengi, kaja teja. Anauza kuku wa kienyeji 4,000. Kuku tena unajua anasemaje? Na kuku wangu hapa niwaletee 4,000. Hadi sisi tukamza vile huyo kuku wa kienyeji, kuku mzuri tu. Nikamwambia kuku huyu yakula kula nini na nini kuku mpaka muuze 4,000. Hamna, nikamwambia wewe sikia kwa sisi tunakujua vizuri tu pale kuna mfugi kuku. Hamna wala mabanda ya kuku. Huyo kuku umempatia wapi? Ah, ni msidarisi sana. Sisi pale mabanda yapo kuku tunafuga. Tukamwambia sisi tufanyaje? Sisi hatununui hivyo vitu. Kama mtaki basi. Kweli yule kaka kaondoka sana hasira.
Tena anajua kukasirika.
Hadi kutukana juu katukana. Nyie mna vitu vyote mnavyokula mnavijua. Si mna nini?
Bora tu hatukijui kuliko tunajua kwa sababu umeiba.
Ehe, kaondoka. Kesho yake tukakutana naye tukamwambia vipi yule kuku wako umemuuza? Ah, nimemuuza. Kuna mtu amelalia mpaka 3,000 nimemuuzia kuku wa kienyeji.
3,000. Kweli hiyo hatari.
Kuku wa kienyeji.
Sasa hao ndio wanaofuga wezi. Hivyo jiulize wewe unauzwaje kuku shilingi 3,000?
Kwanza bora basi ufanyaje? Kwanza unamuuliza yule mtu. Hii umepata wapi hivi? Hamna. Yaani wewe hata aulizi wala nini?
Umeletewa kitu basi muulizie vizuri. Hii TV umeniletea, si ndio? Umesema unauza, umeipata wapi? Oh, mimi nimechukua kwa mtu fulani, nipe namba zake huyo mtu niwasiliane naye. Usinunue kitu tu kwa sababu wewe umekiona bei rahisi ukakinunua, baadaye kinakosa. Jamani, watu wanafunga GBRS sasa hivi kila sehemu. Utakuja mnakamatwa kila siku, unadhalilika. Wakati hela ya kununua hicho kitu hela unayo, ila unataka urahisi tu, mradi uletewe na mateja.
Na watu kama hawa sana sana wanapenda mseleleko.
Mimi kwa hao wanapenda ganda la ndizi hao.
Kuna watu wanapenda mseleleko. Unajua kuna watu wanapenda mseleleko? Hatari. Yaani vitu vyake use, yaani maisha yake yote.
Hajawahi kununua kitu dukani yeye.
Yaani waki kitu dukani. Kwanza dukani akienda atakutana naye mpaka pale. Friji shilingi ngapi? 400,000. Ah, sio kweli anarudi. Yaani anaona nitoe laki yangu 4 kabisa ninunue ile friji.
Wakati vibaka wapo.
Wakati na msela wangu ile friji ningetaka ni 200,000 ananiletea.
200,000, 100,000 nalipata.
Akienda anauza hii t-shirt shilingi ngapi? Hii t-shirt 15,000. Haya anarudi. Anamwambia tu rafiki yake.
Anunui.
Anunue tu kama yaani ashaanza miseleleko na ndio maana anakuja kwa kuyakuta majanga kama haya makubwa.
Ukimkuta ndani kwake godoro used, kitanda used, kabati used, yani kila kitu fika kipindi mpaka gesi kanunua used. Yani kila kitu yeye alichokinunua kimetumika. So aende dukani akanunua kitu akiweke ndani, ana watu wake wa kumletea.
Amna.
Watamletea godoro, watamletea kitanda, watamletea ndoo za maji. Wewe ni mtu wa kununua vitu used tu, wewe mtu gani?
Na mseleleko unawaponza, waache miseleleko.
Unanunua, unaenda kulinunua godoro kwa mtu kalilalia mwenzako, unajua tena mikosi gani. Unalala unaota ndoto za ajabu kila muda, kila ukilala unaota ndoto za kijinga. Unawaza kwa ndoto nimetoa wapi? Kumbe godoro lalia, unajua lilipotoka. Jamani, tuwe tujifunze. Kila siku tutaenda polisi, tusipende miseleleko. Elena, kama tujafunga kipindi unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa jamani, hizi tabia waache, sio tabia nzuri. Chengine mtu kaja mpaka kuletea kitu, unajua kabisa hiki kitu hiki akija akipo sahihi, we kataa tu. Maana mwisho wa siku unakuja kukuta tatizo kubwa kubwa mpaka unakuja kujutia maishani mwako yote.
Waache tabia, na tabia sio tabia nzuri. Kununua vitu ambavyo vime hujui kilipotokea, yani tayari unajitengenezea mazingira magumu, kwa sababu mpaka apatikane muhusika muda mwingine alokuuzia hicho kitu, kama kituoni wewe ushakaa sana. Maana mpaka ushahidi upatikane, ndugu yangu, ushasota, ushazalilika, mtaa mzima umejulikana umenunua kitu cha kuiba, unaonekana wewe basi vichangie ndani hujawahi kuiba chochote, hujawahi kununua kitu cha wizi, tayari unaonekana wewe ndo tabia yako unashirikiana na wezi. Na watu watakuwa wanashakuzushia jina baya. Kwa hiyo tabia acheni, sio tabia nzuri jamani. Mtu akikuletea kitu, fuatilia kwanza kabla haujakinunua. Mseleleko acheni, msipende ganda la ndizi, ina cost jamani. Ndio tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa jamani, mpaka kesho Mungu akipenda. Ninaitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Elena Steven kwa elimu.